Taarifa inayoendelea ni kwamba sekretariat ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mwenyekiti wa zamani Freeman Aikael Mbowe, imeweza kuthibitisha kwamba kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na tuhuma za kuweza kusema kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ama chama cha CCM pengine kinahusika na masuala ya utekaji, bali jibu lake ni kwamba hapana. Yani kinachoendelea, watu wengi wanashindwa kukaa na kufanya uchunguzi wa kina zaidi anachokihisi na anachokiamini, na hata sekretariat yote ya mwenyekiti wa zamani Freeman Aikael Mbowe inaamini kabisa kwamba Rais Samia Suluhu Hassan hahusiki na kinachoendelea, lakini pia hata chama cha CCM hakihusiki, bali kuna watu walioko mtu kati, yani kuna kundi la waasi ambalo linapingana na Chadema na linapingana pia na CCM, na hao wanaweza wakawa pia na dola yao ama pia uongozi unaowafanya wao kama wao, ili mradi waweze kupata wanachokitaka, ni lazima wagombanishe chama cha CCM pamoja na chama cha Demokrasia na Maendeleo, ili mradi wao waweze kupata mwanya vizuri mara baada ya nchi kuweza kuvurugika amani. Kwa hiyo ni swala na ni mjadala ambao pia umeweza kuonekana kabisa kwamba huenda kinachozungumzwa na sekretariat ya mwenyekiti wa zamani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikael Mbowe huenda likawa pia lina make sense, na swala ambalo kwa sasa hivi pia linaonekana kabisa kwamba yani tukiachana pia na kutuhumu moja kwa moja kwamba labda pengine kuna hisia tofauti za watu kuamini kwamba labda pengine chama cha CCM ndo kinadili na masuala ya utekaji. Kila mtu amekuwa na hoja yake anayoiamini, lakini swala ambalo linahitaji uchunguzi wa kina, kwa sababu unaambiwa umzaniaye ndiye kumbe siye, alafu mzaniaye siye kumbe ndiye, na kiuhalisia na kibinadamu inabidi iwe hivyo. Yani usiweke 100% ya kumhukumu mtu bila ya kuwa na uthibitisho. Nafikiri cha msingi tukutane kwenye idara ya comment section. Hii ni Hatuboi Media.